Nyakati wa Pili 7:14. Yaani wazungu wanasema 7:14. Wacha nijifunze kunena kizungu na mimi. Ndio mafuta yakimwagiliwa niongee Kiingereza. Jesus come. Soma nani soma. Wajua kucheka ni uhai. Kiona mtu acheki hataki uhai. Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Tunaanza pale. Mzee, afadhali ununue miwani. Naona umekaa sana.
Nitasoma.
Amesoma.
Ikawa watu wangu,
Sio ikawa.
ikiwa watu wangu walioitiwa
Ikiwa watu wangu walioitwa
kwa jina langu watajinyenyekesha
kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba
na kuomba na kunitafuta
na kunitafuta uso
uso na kuziacha
na kuziacha njia zao mbaya,
njia zao mbaya, basi nitasikia
basi nitasikia toka mbinguni, nami
toka mbinguni na kuwasamehe
na nitawasamehe dhambi yao.
dhambi yao.
Hebu simamia hapo, tuombe. Baba, nakabidhi neno hili mikononi mwako, kanitumie kama utakavyo. Acha Mungu nikanene yaliyo yako, na jina lako likaweze kutukuzwa. Asante Baba, kwa sababu utatenda. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba na kuamini, amen. Kwanza niwaambie mama hayuko, ameenda majengo, kwa sababu mchungaji aliyekuwa aende majengo hasikii vizuri, amebaki Malindi, maana yuko kazini kule. Ikabidi mama atoke Kaloleni drop hapa, change nguo, peleke huko. Hata hiyo pia tukivuka ordination tutaiondoa. Kama mchungaji hayuko tunapeleka hawa. Na mama atulie hapa. Hawa sasa watakuwa tukituma huko na huko. Mchungaji kama ameshikika na chochote, tunao wachungaji wa akiba hapa, peleka huko. Mama abebe mkoba wa dadi. Vipi? Soma tena, soma tena. Sasa twende kwa neno vizuri. Soma, anza tena. Nataka nifundishe neno. Bwana wewe. Miaka yote hiyo nabeba bagi, nitabebewa lini? Hata Yesu anikute njiani na mkoba wangu tu, hapana. Hiyo imetoka. Soma nani?
Nitasoma. Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta
na kunitafuta uso
uso na kuziacha njia zao
na kuziacha njia zao mbaya.
mbaya.
Simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nimeandika hii maneno. Ngoja nifanye mtihani mmoja. Microphone moja nipe hapa kabla nihubiri. Lete ingine. Wacha tufanye kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Soma yako. Inasemaje? Soma na sauti. Anzia hapo 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha
watajinyenyekesha na kuomba
na kuomba na kunitafuta uso
na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya.
na kuziacha njia zao mbaya, basi
Hapo Mungu alikosea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwokovu uliyeko hapa unajua kabisa kwamba Mungu anajua tuna njia mbaya. Si ni kweli? Kama aliandika alikuwa hajui? Si anajua? Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, mpaka leo wanajiita waokovu wanaoenda mbinguni, wameitwa kwa jina la nani? La Kristo. Anasema kama watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya. Muulize mwenzako, una ngapi hizo njia mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Nasema mshike mkono umuulize zako ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vinaendelea ndani ya makanisa leo ambayo hatuwezi kumuona Mungu jinsi anavyosema nitaonekana, kwa sababu njia zetu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasemaje? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, njia zao mbaya. Sasa wewe umebaki kwa kuomba, lakini hutaki kuacha. Hapo ameni nimejua itapotea, lakini nashukuru kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, Mungu anajua. Anajua na ako tayari kumbariki yoyote na kumtetea yoyote ikiwa ataacha njia mbaya. Umekwaza wangapi hii wiki? Mungu anapendezwa. Alafu umekuja hapa uso umenyiririka, unataka uombe. Mungu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Umekopa wangapi hutaki kuwalipa? Halafu umekuja hapa unasema wiki ijayo nafunga. Hivi Mungu hajui? Bwana Yesu asifiwe. Halo, umeitwa bebi kwa nyumba nyingine huko mara ngapi hii wiki? Mbona hamusemi? Mbona hamusemi? Alafu umekuja unajua nilikuwa nikitafuta kwa nini watu husema Bwana anataka madhabahu yake inanajisiwa. Nikawa natafuta mnajisi wa madhabahu ni nani? Nikapata ni yule mwokovu atendaye uovu akija kanisani. Madhabahu zitapata moto wapi wakati mwenye anaenda kuabudu madhabahu hiyo ni mwizi wa fungu la 10, ni mwizi wa pesa za wenzake, ni msengenyaji hodari? Yatapata moto wapi? Hamunipigii makofi, mmekasirika. Leo nimekuja na dawa na hama ofisi ya mchungaji, nitahubiri kama askofu, manake nataka kuagana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Soma, hebu soma tena, soma tena, soma, soma. Jameni, nyenyekea, wacha njia mbaya, unataka kuona Mungu. Jameni, acha hizi njia. Mungu ako tayari kuonekana, lakini umemzuia kwa sababu ya, hebu soma, soma, hawajasikia, soma.
Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Basi nitasikia toka mbinguni, nitasikia.
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni.
Kumaanisha hadi sasa hasikii, maana hujaacha njia zako mbaya. Halo, muulize mwenzako utaacha lini? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kuna wimbo tangu juzi napenda kuusikiza kwa Facebook na kwa YouTube, umetumwa, unaimbwa na rafiki yangu mmoja. Unasema uovu umeingia mpaka madhabahuni. Na ni kweli. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue maandiko mahali fulani inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kwa maana kuna chembe chembe bado tunazo, lakini hapa maandiko inasema akiwacha njia zake mbaya nitasikia toka mbinguni. Kwa hivyo kama unaomba muda mrefu na Mungu hasikii, jitafute. Jitafute. Usianze kumangamanga, hii kanisa nitahama, labda Pastor Dadu ameishiwa. Hakuna. Jitafute, maana uovu huzuia kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena, soma, soma hapo, soma hapo. Leo nakupa dawa. Ukisema Jumapili huji, mimi niko hapa.
Nitasoma.
Bwana Yesu asifiwe. Soma. Soma.
Ikawa watu wangu,
Ikiwa watu wangu, wewe ni mtu wa nani? Wa Mungu. Tukija pamoja tu watu wa nani? Wa Mungu. Tunamwabudu kwa jina la nani? La Yesu. Hivyo tumekuwa watu wake. Sasa anatuuliza, soma.
ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha
watajinyenyekesha na kuomba
na kuomba na kunitafuta uso
na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni.
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni.
Nitasikia toka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Wajua, nimejaribu kuchunguza. Unaona hizi simu zinaangusha waokovu. Wameanguka. 95% wameanguka. Hizi simu hizi. Kwa sababu ukiingia kwa Facebook, picha ya kwanza ni ile unataka, ya pili ni mbovu. Na ile mbovu inapendeza macho kuliko ile unataka. Na nimegundua kuna kitu kimoja kiko pale ndani kwa YouTube, kwa Facebook, kwa TikTok, hapo ndani kuna kitu. Kama kweli uko kiroho, ukiingia pale ukiangalia kama 30 minutes utasikia kichwa ni kama inauma. Ndi, ndi, ndi. Kuna kitu kinatolewa kwa kichwa chako. Hiyo mambo yako ya kiroho inatoka, unakamatwa kisawasawa. Kwa hivyo hata ukienda bafuni unatamani uone, ukienda bedroom unatamani uone, maana unanaswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wengi wamekamatwa, wako ndani, shida zimeanza kuwarudia, ni mateso. Kila Jumapili wanaombewa hawaponi, mpaka wameanza kulaumu, nimefunga na sadaka ni wewe mwenyewe hujaacha njia zako mbaya. Halo, wacha tu. Unajua miungu hunena, haijalishi uliombewa toba mara ngapi, miungu hunena. Na haijalishi wewe ni bishop ama wewe ni nani, miungu hunena. Usipoitafuta kujitenga nayo itanena tu. Na unaweza kuwa una upako mpaka ukiomba watu wanajua, lakini miungu ya kwenu bado inakunenea na itaendelea mpaka uamue kuacha njia mbaya, alafu ujiconnect na huyo Mungu kikamilifu. Yeye atakuzuia wale wasikuone tena.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni yule yule, lakini je, mbone atendee huyu na huyu asitendewe? Wacha kubabaika na kusema mimi hata sijui. Wajua, wacha njia mbaya. Anasema nitasikia. Kama unataka maombi yasikizwe mbinguni, acha njia mbaya. Kuna watu hata mgeni akija kwake nyumbani saa hiyo anapakua mboga, sura inabadilika. Wazee mna wake zenu wameokoka, sio? Anza kuchunguza. Na wamama mlio na waume waliookoka, anza kuchunguza. Saa ile unapakua omena zako umezipika vizuri, eh? Mgeni anagonga ngongongo, ile karibu isikize, si ile itokayo kila siku. Kwa hivyo ndani kuna tendo la uovu liko ndani ya huyo mtu, haridhiki. Hivyo hicho kimekuwa kizuizi cha wewe kufunguliwa. Hata usiposema amen, mimi nabaki kuwa Askofu Dadu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hatari ni kwamba tunataka Mungu, sawa eh? Na kama tunataka Mungu lazima tukubali Mungu atuongoze. Hakuna shortcut, hakuna. Na wengi wamekuwa na uovu wa kutokumtolea Mungu sehemu ya kumi. Wamekula mpaka wamenenepa. Bwana Yesu asifiwe. Na shida nazo zinafanya kusonga hapa, haziendi mbali, maana wewe bado una uovu, njia zako bado ni mbaya. Nakumbuka mwaka fulani kasafiri nikaenda huduma pande za Gotani, nikahubiri huko vizuri, nikatoka huko narudi. Ujue mpaka wachungaji pia wako ndani. Sisemi nyinyi lakini nasema wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Si hata mimi bado ni mchungaji bado. Hata mimi bado niko. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika stage pale Kaloleni, mwisho wa malami, tukaingia kwa basi, tukaingia na pastor mmoja rafiki yangu, tukaingia sote, tunarudi sote Mombasa. Pakaingia mama mmoja, nikaona wanasalimiana na kicheko kile cha mamba, nikajua hapa kuna mahusiano fulani anajuana. Habari za siku nyingi, umepotea sana, umepotea sana mama. Mimi nimekaa hapo kwa kiti nimetulia na kikoba changu, na huyu mtu ameketi hapa. Sasa huyu mama amekosa nafasi, ikabidi atafute nafasi mahali pengine. Shida inatokezea. Mara huyu jamaa ambaye ni pastor mwenzangu hatulii, mara amekaa hivi, mara amegusagusa mifuko, mara kwani kuna nini? Mwisho akaamua wacha nimshirikishe huyu mwenzangu. Ananiambia unikopeshe 200, nataka kumlipia huyu mama nauli. Na mimi swali likachambio, nikamuuliza kwani ni nani? Mbona simjui? Unajua nilivyokuwa kule Misri. Nikamwambia neno likajambio ndani yangu. Jamani, kuwa na neno ni kuzuri. Nikamwambia na Mungu anasema dunia iache na vyake. Akakunja uso. Lakini ndani ile roho ya uovu bado ingalimo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie mwokovu uliye hapa, najua ulikotoka ulikuwa na mizigo ya dhambi, ukasema naokoka na wacha dhambi. Kuna wale wa Facebook bado wanakufuatafuata, bloko hizo namba. Lakini haikutumia za saluni, unasema nachukua, bado unashiriki. So asikia imeni imepungua. Za saluni ukitumiwa zirudishe tena, ili muonyeshe nimehama huko, siko tena, mimi sasa ni wa Kristo. Mrudishie, kama ametoa 200 mrudishie 300, umwambie tokomea huko. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi uwe mtoto wa Mungu kikamilifu, na utakapoomba Mungu atasikia. Lakini ukiona chuli unasema Shauri yake, mimi nakula ni za wajinga. Washiriki. Muulize mwenzako utaacha lini? Bwana Yesu asifiwe. Soma uendelee mstari wa pili. Huo mwingine.
Na kuwasamehe dhambi yao
Na nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao,
na kuiponya nchi yao.
nitaiponya na nchi yao.
Sasa
Yaani wewe mwenyewe kwanza mpaka uikemee dhambi, alafu Mungu naye akusamehe. Wewe unaona sasa nchi inayumba yumba kiasi gani? Kila mtu anaimba wimbo wa dunia, Kenya ni mbaya, hakuna kazi, mateso, pesa hakuna. Shida ni maovu ya watu. Shida ni maovu ya watu. Waokovu hawaombi tena, wanatafuta pesa. Hivyo Mungu hawezi kuiponya nchi. Tuombe Mungu alete watu watakaosimama kutubu dhambi ya nchi. Nchi. Anasema nitaiponya mpaka nchi yenu, wakati mienendo mibaya tumewacha. Lakini wako wapi? Wako wapi? Halo? Mahiko. Mahiko. Amando tupu. Nyoni mame fulani. Alikwe Jesu. Soma.
Sasa
Sasa basi, macho yangu
macho yangu yatafumbuka
yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Kumaanisha tangu sasa hasikii. Waomba kweli lakini hasikilizi wala haangalii, maana hujaacha njia zako mbaya. Mimi mwenyewe hata hazinitoshi. Kuna mama mmoja alinena hivyo na Mungu akamtandika kiboko haraka haraka. Nilikuwa na tabia ya kununuliwa soda, hata niliikataa juzi juzi, nikamwambia siitaki tena, pikieni kachai kama nikakombe kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye alianzisha hiyo tabia ya kuwa mchungaji ameweza kuhubiri apewe soda angaa baridi atulize koo, akawa ananunua na mfuko wake tu. Ni mama alijitolea nyakati hizo, akawa ananunua tu na mfuko wake. Mama mwingine naye akajiingilia. Ujameni, usiige kama si mwito wako, usiige. Kiatu cha kuiga si chako, kitakubambua ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Akamfuata mama Kenani, tutakuwa tukinunua sote. Hii wiki ukinunua, wiki ijayo mimi nanunua na mama fulani pia. Haya, akaambiwa ni sawa. Yule akanunua zamu yake. Yule wa kuiga unajua ana spidi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ushaona mtu wa mpango wa kando wewe? Vile anatoa pesa nyingi nyingi haraka haraka, lakini malengo yake yakitimia hatoi tena. Yule baba anaendelea kufuga wanawe. Yule baba wa permanent atafuga wanawe. Jameni, tuache uovu. Uovu lazima tuache kama tunataka kuona Mungu. Mungu ako pale pale, akubariki, akuinue, akuponye, akufanye watu waseme huyu ana Mungu. Lazima uache njia mbaya. Yule mama akanunua tayari. Wiki nyingine akanunua tena. Yule naye anaendelea. Akaja akawacha. Alivyokuja kufuatwa sasa, dada, si ulisema zamu ni yako, mbona zimepita wiki mbili? Ati mimi mwenyewe mshahara wangu haunitoshi ati nikanunue soda. Uliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoambiwa hivyo nikakumbuka habari za nani? Yule Anania na Safira. Maana kiwanja kilikuwa chao, hakuna mtu alienda akawaambia uzeni, hakuna alienda akasema mkiuza mule wenyewe kwa midomo. Jamani, tunajiua kwa midomo yetu. Akajipeleka, mtumishi, mimi basi nitaleta na uza kiwanja changu nilete. Umeulizwa.
Mtumishi akasema ni sawa, kauze ulete, si umejileta. Alivyokiuza wakaanza, lakini watoto watafukuzwa shule kesho, tupunguze. Peke yako. Ndio maana Biblia inasema walipofika pale wakasema nimeleta. Akaambiwa kweli thamani yake ni hiyo. Kwa sababu hakulazimishwa, hakuambiwa na mtu kaseme, amesema kisha amerudi amebadilika peke yake. Na Mungu hapendi mchezo na jina lake kuchezewa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa kweli thamani yake hii? Mtumishi, hakika. Akaambiwa unayemdanganya si mwanadamu. Kwa nini umejipanga kudanganya roho wa Mungu? Kisunzi kikamwangukia. Vaga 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 gunguluzi wezi. Haya. Akaambiwa vijana pelekeni kaburini. Mara Mekatilili naye ndiye huyo. Na kapochi kake. He Mungu yu mwema, yu mwema. He nani yako? Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa ameni. Kweli mmekiuza hizo pesa? He, ni kweli. Akaambiwa hii miguu hii imepeleka mumeo ya kupeleka wewe pia. Kisunzi kikamwangukia. Wanajiua wenyewe. Na kweli waokovu wanajimaliza wenyewe. Chukueni bahasha za fungu la 10 atakaye. Hukulazimishwa mtu wewe, kisha ukaitupe mfunguni. Mungu haoni. Njia zetu mbaya zitatufanya tusione Mungu, lazima tuziache. Si usome nani? Soma, soma.
Maana sasa nimeichagua
Maana nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
Mtu asicheze na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona kijana wangu amekuja hapa akatoa inaitwaje hii nadhiri yake. Aliniambia, nikamwambia kama ulinena timiza. Hata kama utatuache tulale njaa, wewe timi. Si ulinena na moyo wako na Mungu akasikia kwamba nikipata kazi niajiriwe permanent, mimi napeleka mshahara wangu wa kwanza wote madhabahuni. Nikamwambia kama umenena timiza. Ndio maana unamuona amekuja mbio, na ilibidi akachukue kaloni mahali, maana akipata mshahara wa kwanza alikuwa na madeni. Si mnajua alikuwa mgonjwa, mgonjwa akalazwa, ndio hiyo kazi ikaja, alikuwa na madeni madeni. Huo mshahara wa kwanza hata hajui aliumaliza vipi, akakosa usingizi. Juzi jana alikuwa juzi alikuwa anatuchekesha na mamake, anasema nimekosa usingizi, nikiingia kwa nyumba na tafakari tu nasikia ni kama nilie, sijui ni manake niliweka nadhiri nikasema na apply kaloni nihakikishe nimemalizana na Mungu. Nikamwambia kwa utani, nikamwambia si leo tununulie kuku mzee, ati hiyo pesa sigusi hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa pale nyumbani mimi ni baba yake, nikiwa hapa mimi ni pastor wake hapa. Ndio maana nikamwambia lete madhabahuni, na hiyo pesa itafanya kazi kwa kanisa la Mungu. Sitaenda kukula, siendi kukula.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Usiseme ape wa pesa ni mwanawe bado akarie maini kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Iko haja ya kumwogopa Mungu kuliko unavyoogopa mwanadamu, kwa sababu Mungu ndiye awezaye kukupotezesha wewe na usahaulike, na anaweza kukuangusha kutoka juu uliko ukarudi chini, na hana wasiwasi. Jameni, Mungu hana shida, ako na mwanawe Yesu alikufa akafufuka, wameketi. Mwenye una shida ni wewe, si wewe ndio unatafuta Mungu, Mungu anakutafuta.
Amina.
Sasa tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa macho yangu yatakuwa hapa, na nimeichagua hii nyumba, hii nyumba nimeitakasa ili jina langu liwe hapo milele. Wacha kukimbia hapa na kuweka nadhiri na usimalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye anajua na anasikia na hajakwambia kafanye. Sasa kosa lake liko wapi? Uzire mwenye umbeao umbea wako mwenyewe ajipeleka tu. Wapendwa, unaona hata hizi bahashi ninio zinaitwaje hizi kadi za mchango zimefanya watu biashara zinaanguka. Ya juzi ni ya ngapi tangu aanze kuwa hapa kanisani na hujaikamilisha? Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwani mnakuwa bubu sinaongea na nyinyi? Nauliza, hii ya juzi hii ni ya ngapi tangu uwe mshirika? Ukichukua waenda tupa. Watu wakija Jumapili ya mchango una shughuli nyingi. Mungu haoni. Hiyo ni njia mbaya ama ni nzuri? Lakini si unayo. Rekebisha hizo njia. Mungu yuko pale pale na Yesu yuko pale pale, anataka akuinue.
Amen.
Juzi nilikuwa nacheka na mwanangu Esther, namwambia natamani hiyo siku ya ordination ikaribia, nitafute mahali basi nilie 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 nilie, maana yale mateso nimepitia kule, nimepitia mpaka kwenda kushikiwa gongo. Nimeshikiwa gongo boma la mwenyewe na nimealikwa nikaombe. Nikaribia hapo mzee ameshika gongo, maana watoto wametualika, yeye hajatualika, ako kwa njia anatungoja na gongo, na anajua kabisa barabara iko huku. Mungu naye akatupa shortcut, yani sikujui, lakini tukapata shortcut, tukatoka na nyuma ya boma kuingia kwa boma hivi. Tunataka yani lengo tuulize hapa kwa fulani ni wapi. Tukitokezea hivi, bibi ya yule ametualika anaosha vyombo. Watumishi ndio hawa. Tukapokelewa tukaingizwa kwa nyumba. Kumbe pale mzee anarungu anasema wakifika hapa natandika. Leo nimefika hapa, wewe unaona ni jana. Tuache njia mbaya. Yesu yuko, anataka akubariki. Tafuta kutubu, na zile kadi ulizohujazikamilisha tafuta uzikamilishe. Useme Mungu, nimejiosha, nataka nikiomba usikie. Atasikia hata ukiwa ndani ya rumu, atasikia, kwa sababu husikia maombi ya watakatifu. Muulize mwenzako, na bahasha ngapi za fungu la kumi ya mwaka juzi ulileta? Wote wamenyamaza si? Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, kuna hatari ya kucheza na Mungu. Hatari ya yani unamfanyia sarakasi nani? Mungu akupaye hewa, akupaye nguvu, vyote ulivyo navyo ni vyake, alafu unafanya karata na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si usome, soma hebu, hao watu wanasinzia. Soma.
Yatakuwako
Yatakuweko
na macho yangu
na macho yangu na moyo wangu daima huko.
na moyo wangu daima.
Nani atakuja kuomba asipate, wakati macho yako hapo na moyo wa Mungu uko hapo? Mbona uombe usipate? Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa ingine mimi hukaa nikatafakari zile shuhuda zenu. Najua hapa kuna watu wengi hawataki kushuhudia, lakini kuna watu wanashuhudia, haswa kanisa la mtandaoni saa hii limenoga. Kuna watu wananitafuta inbox wakinishuhudia. Juzi nilikuwa nachekeshwa na msichana mmoja humo mtandaoni, ananiambia alivyokanyaga Saudia alimakwa makwa tu. Hiyo ni ushuhuda sasa, sioni haya. Alimakwa na kikundi, nyumba ya bosi wake mwingine ikamumaka, maana alikuwa mnono na wakupendeza. Sasa akitembea anatembea kule kumuona, akasema umepata msichana mkubwa mzito namna hii tena mzuri. Kule kumumaka Kiu chakula kikakata, akawa hatamani kula na akafunga haja kubwa. Alikuwa anaenda haja kubwa mara moja kwa mwezi, na chakula anakula kijiko kimoja cha mchele kwa miaka mingapi? Miwili. Bwana Yesu asifiwe. Juzi alipotuma ujumbe mama yake akanipa namba hapa, nikamtafuta kwa WhatsApp polepole, nikamsalimia, akaniuliza ni nani, nikamwambia pastor wa mama yako fulani. Akaniambia, askofu, nashukuru nimekusikia habari zako, kuna mambo mengi na sitakwambia yote, lakini tutaongea. Na ni voice akaacha. Usiku huo huo, anasema usiku huo huo akatokezewa na mtu akamwambia, mwambie huyu askofu atakusaidia. Saa 12 nafungua WhatsApp, maana kawaida yangu huwa naangalia WhatsApp saa 12, nani amenitafuta, nifunge nianze shughuli zangu. Nikifungua ametuma voice mbili. Kwani ana nini mtoto? Kuangalia hivi, mchungaji, kweli Mungu amenitokezea, nimeambiwa nikwambie, maana utanisaidia, na hivi basi siogopi nakwambia. Mimi nilivyoingia hapa akanielezea maneno yote, nikamwambia tuombe, nikaomba kwa voice, akaweka kwa sikio. Siku ya pili ananiambia, mchungaji, Mungu akubariki, maana hivi naenda haja kama yote na chakula ninakula mpaka Mwarabu anakasirika.
Amen.
Mwarabu ana maana mara nishadona hiki, mara nishadona hiki, na nilikuwa hata nawapikia lakini sigusi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, dawa ni kuwacha njia mbaya. Wacha kuzificha ficha, hapana. Siondoe, siondoke, ubaki na moja tu ya kumfuata Yesu, ili mbingu itingike kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kosa la mumeo lisikukoseshe kwenda mbinguni. Shida ya mkeo isikufanye unakosa kwenda mbinguni. Acha kila mtu abebe wake, ila tu muombe. Si kwa sababu mjua mumeo hubaki kwa kibanda fulani pale, basi hata maombi nayo yamekatika. Si umeshirikia dhambi yake? We maombi inakatika, lakini ujue umbwa kazi yake ni kufanya nini? Tafuna mifupa. Kwa hivyo ataendelea kutafuna tu. Hata ukikonda ataendelea kufanya nini? Lakini dawa ni wewe kusimama kama mama, useme Bwana wa majeshi, sasa nataka kudai huyu mume huyu, kwa sababu anatafuna mifupa na mtoa kwa mifupa hiyo. Mungu atasikia. Jameni, Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimeitakasa hiyo nyumba, na huko kutakuwa macho yangu na moyo wangu. Kwa hivyo vikiwa huko, wewe njoo ukibarikiwa, maana viko wapi? Huko. Lakini kwanza uache njia mbaya. Watu wamekasirika. Muulize mwenzako, umekasirishwa na nini? Bwana Yesu na nyinyi muulizane hapo, msiniangalie mimi. Uliza mwenzako, uliza mwenzako, umekasirishwa na nini? Si uache. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanachosha wachungaji. Na by the way, wacha nikwambie, huwa tunajua. Unajua, unaona nikisimama hapa, wacha nikuibie siri kidogo. Nikisimama hapa nikwambie, anjo nikuombee, kadri unavyokuja huwa nagundua kuna kitu kinanishuhudia. Huyu hii shida ni yeye mwenyewe, huyu hii shida ni ya kurogwa, huyu hii shida anaitaka kwa sababu hataki kuacha hiki. Ni vile sina mamlaka ya kusema wacha we, kwa sababu ya na kupeleka polepole, huenda utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikisimama na ule ngangari ya ukweli tu, mnakimbia nyote nyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nataka nikusaidie, ndio unaona ukiongea na kushika mkono, Bwana mutawale, mupiganie Bwana, mutakase Baba, mutetee, msaidie Bwana. Wewe unaona ni amani. Mimi najua kuna kiambaza umejificha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie, kama unataka kuona Mungu, jichunguze. Acha ujitafute.
Kwa nini hii iendelee kuwa hivi? Halo, mbona iwe hivi? Ni nini hivi? Huyu Mungu hasikii? Hapana, wacha nitubu. Acha kumlaumu Mungu. Mungu siku zote anabaki kuwa wa kweli na anaendelea kuwa wa kweli. Kosa unalo wewe. Mara umeahidi kile hujafanya, mara umeahidi kile hujafanya, mara umechukua bahasha ya fungu la 10 hujatoa, mara umeenda kanisa fulani umetembelea huko, wana ujenzi nitawabariki na 500 hutatoa. Wewe unataka Mungu akusaidieje? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kutafuta njia na kutafuta uso wangu, nitasikia na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni. Nyenyekee, watafute uso, waombe, namba 4, waache njia mbaya, ndiposa Mungu asikie. We unaomba ndani ya njia mbaya. Jamani, tubadilike. Halo, unataka njia zako zifunguke? Badilika. Badilika, hebu anza kubadilika, anza kugeuka, uone Mungu atakavyofanya. Anza kubadilika, uone maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itachelewa, bado atatenda, bado atatenda. Wajua kuna wengine hata njia zao mbaya si nje, ndani ya nyumba, lakini huyo mzee hana amani. Akiwa kanisani ndo anasikia ka amani kidogo. Hapa mhubiri akirusha neno akicheke piga makofi, ndo ka amani kameku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikanyaga kwa mlango wa nyumba, wehe kitai tendere. Kavikala kisha kavindakala. Ni wewe na kumanya lako. Kwa hiyo usininyetere. Mzee amejikunja. Mzee ako hivyo. Alafu mama mwenye mdomo huo, wa mama ndio wenye mfano mingi. Mwenye mdomo huo unajua ana maombi. Kule kwetu Kiswahili inaitwa maombi ya umbea. Lakini Kigiriama inaitwa mavoyo ya utsinzira, kakatsinzira. Baba naja kwako, baba naja kwako, maadui na waangusha, maadui. Sasa kama unawaangusha wewe, Mungu ataangusha nini? Wewe ndio unawaangusha, huyo Mungu ataangusha nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakatakata na walipua. Wajua kilichomfanya anaomba hivyo ni nini? Mzee amegundua ameweka shindano hapa na hakumwambia. Basi katakata imechacha na wakatakata maadui kang'oe. Kang'oe. Bwana Yesu asifiwe. Kang'oe. Huwa zawekwa humu. Nina daktari nilimuuliza sasa wanaweka wapi? Akaniambia dadini hapa. Ati na wachinja. Kaambia chinja bandika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee, unajua mtu hujisahau. Alienda akaweka akasema ni siri yangu. Nipige miaka mingapi? Alafu ndo nimsalie tena. Kwani huyo Mungu ni babu yako? Unampimia kipimo. Ni changazi yako huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akajisahau, anajipaka mafuta. Na mzee ako pale kitandani. Mzee akaona ala, akauliza na hii, we nawe basi kila unaona unauliza tu. Na ukiona mtu umemuuliza hii ni nini anaruka, ni kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anataka uache njia zako mbaya ili apate kukuinua. Kila ufanyalo mwanangu, shauriana na mumeo, shauriana na mkeo, alafu muje pamoja mujenge nyumba ambayo Mungu atakuwa katikati. Baraka zitamiminika. Lakini unamfanya inalazimika avumilie kuishi na wewe kwa sababu hana budi. Anamanya tu nenda nikigwaga mbeyu suluni nakakunyavula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameonekana hivyo, kibarua kimetoka, anakula chakula akimaliza, wewe utakuja tuombe. Siku zote waitwa njoo tuombe, lakini siku hiyo utaambiwa wewe utakuja tuombe ama utaendelea kukaa huko, ujue kumewaka. Lakini siku zote akimaliza kula anakuita vizuri, babake nani? Wacha niweke mfano wa huyu mama, babake Gift, njoo basi tuombe, watoto wanalala kwa uzuri tu. Lakini siku hiyo babake Gift, utakuja omba ama utalala? Ujue kumewaka, maana umeona kitu ambayo alikuwa hataki uione, na huo ni uovu, ni moja ya njia mbaya. Hata usiposema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mzee bado unajikusanya huko utoke, unasikia ameanza tayari, namtafuta Bwana akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu Bwana karibuni. Baba, naja mbele zako, najua kuna maadui na wakatakata, wakatekate hao maadui, lakini chuma kang'oe. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii usiwakate, hapana. Kata, fyeka, lipua, lakini chuma kang'oe. Jamani, tuache. Mungu anataka tubariki, atubariki. Anataka ainue watu wake. Hata wainuaje, mna mizigo mingine. Anainua akiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akuinua ukiwa wapi? Sadaka yenyewe watoa dala hati ka shilingi 50. Juzi nikauliza, je, shilingi 50 nije kwako unipikie chai na mikate ya Blue Band ninywe, kisha nikubariki na 50, radhi itakuweko moyoni mwako? Jumapili uende ibada ubeba shilingi 50, kisha hiyo nayo usione viazi hapo njiani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, njia zetu zimekuwa mbaya machoni pa nani? Pa Mungu, na kunenana imekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri sasa hivi makanisa mengi hayaendi mbele kwa nini? Yamebesi kunenana. Pastor yule ana devil worshiper, pastor yule kama kwa devil worshiper, kwa toka pesa si uende na wewe. Hivyo wewe hutaki pesa? Bwana Yesu asifiwe. Tuache njia mbaya. Bwana anasema sasa macho yangu yatakuwa hapo na moyo wangu utakuwa hapo tena. Basi nimetakasa hiyo nyumba ili jina langu liwe huko milele. Sasa ni wewe kujiandaa kulikaribia jina, nawe ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kang'oleni vigongo, vyuseni, vinyotoleni. Vinyotoleni. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mstari mmoja hapo, nataka tukaombe. Unatariza balaya. Soma.
Nawe
Nawe
ukienda mbele yangu
ukienda mbele yangu
kama alivyokwenda Daudi
kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawa sawa na yote
baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika
niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo
sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakithibitisha
nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako.
kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako. Yes.
Kiti chako cha enzi hiki chako kitathibitishwa hivi karibuni. Hiki kitathibitishwa.
Amen.
Niko tayari kwenda kutubu. Nikaanguke chini, mwambie Mungu, hapo nimefika, naona bado kuna chembe chembe, toa ili nikipanda. Wajua anachapandishwa, sitapanda mwenyewe. Siku hiyo nikimachi na keti huko. Sasa nitapandishwa rasmi, niwekewe na kiti changu, niambiwe sasa keti hapa, hudumia watu. Hata kama tulikosana mwaka jana, nikikukuta njiani nitakwambia Bwana, nimekusamehe. Maana nataka nimpendeze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tubadilike. Maandiko yanasema ukienda mbele yangu kama alivyoenda baba yako Daudi, nitakithibitisha hicho kiti chako cha enzi. Tumebaki na maneno mengi tu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini huo uungu hauonekani. Kwa vikao vya masengenyo huko, kwa fitina huko, mpaka wengine unawatoa, umekuwa the trophy, wapendee kuwa wa kwanza. Mpaka wengine wanasema kama kanisa ni ile, mchungaji anahubiri vizuri nawe, lakini hawa washirika, kaa huku nyuma uone. Kumbe si washirika, wewe. Tuache njia mbaya. Wengine hawasemi amen. Wangapi wamekasirika? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekasirika? Ni hatari kuenda mbele za Mungu wakati hujajitayarisha. Hebu jiandae. Mungu anataka kukuinua. Anataka niliwatolea ushuhuda wangu nikawaambia, nimejifunika hando mimi nikiwa masikini, masikini mbulu. Unajua masikini mbulu ndio mimi. Lakini leo ni mimi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na tarehe 4 napandishwa daraja. Hata nimeambia jamii zangu wengine wamemaka, Nikamwambia ni kweli najapandishwa daraja. Wakaniambia ikiwezekana twaja. Twaja. Inawezekana mkaona wazee hapa hata hawajaokoka, lakini wamekuja anga waone ni dadu yule tumjuaye. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishughulika. Mungu alishughulika na akafanya kazi na inaonekana. Njoni basi tumwabudu. Halo, anataka kukubariki, anataka kukuinua. Kale kabanda kako kadogo anataka ukafanya duka kubwa, lakini wewe umekatalia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa njia nyingine, hako kadogo humtolei fungu la 10. Hako kadogo hako, hilo fungu la 10 wala mwenyewe atakainua saa ngapi? Si unaona imani imepotea? Imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hako kadogo hako, na anasema nijaribuni kwa hiki kidogo muone. Kuna watu hapa hata promotion zao zimekwama na hata hawazitafuti. Wanatakiwa wapandishwe mamlaka, maana hapo wamefika inatosha, lakini hazipandi, maana Mungu amezionyesha mgongo, kwa sababu hata fungu la 10 hatoi. Enda ukamuulize mmeo, mara ya mwisho kutoa fungu la 10 ni lini? Mnasikia nyi wamama mliookoka? Wamekasirika. Wamekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Wamekasirika. Hatari inakuja, unataka Mungu, na Mungu huyo unayemtaka haujajitayarisha kwa kumutaka kwako. Inua mkono wako wa kuume. Mkono wako wa kuume.
Kuwa serious jameni. Nataka leo Mungu akasikie maombi yako. Mungu akasikie maombi yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno. Bwana wangu, nimeamini na nimekubali kwamba njia zangu ni mbaya. Kuanzia leo, Bwana wangu, nisaidie nikaweze kuacha njia mbaya. Kila mmoja leo atapiga magoti. Sasa mimi narudi bewe, narudi kweli, narudi. Achilia moyo wako kutoka. Nataka tuache njia mbaya. Tengeneza na Bwana, tengeneza.
Sasa rudi karibishwe. Sasa
Mimi narudi bewe,
narudi, narudi kutoka mbali.
hakika na tena mimi Mwokozi wangu,
Sasa rudi karibishwe. Sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali.
mimi narudi, narudi, narudi Achilia moyo wako, mrudie Bwana. Kuna kitu kiko makosa ndani yako, kuna kitu kiko makosa. Bwana yuko tayari. Hakika
Sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali.
narudi, hakika mimi nami hakika, hakika, hakika
Sasa rudi karibishwe.
hakika
Sasa narudi, narudi,
mimi narudi. Jameni, achilia moyo wako.
narudi kutoka mbali.
Narudi
Sasa rudi karibishwe.
Mwokozi,
Sasa narudi,
mimi narudi,
narudi, narudi
narudi.
kutoka
Hebu mwambie Bwana, mtu wa Mungu,
mbali. Sasa rudi karibishwe.
nasema
Sasa narudi,
kweli narudi,
narudi,
mimi narudi,
narudi
hakika
kutoka mbali.
mwambie Bwana, leo narudi. Nimekuwa mdanganyifu, nimekuwa mdanganyifu, maneno yangu hayanyoki, siku zote mimi naenda kando. Leo narudi, narudi, narudi,
narudi, kutoka mbali.
narudi.
Sasa rudi karibishwe. Sasa
Si wangu. Hakika, hakika, hakika. Mwokozi, mimi narudi, kweli narudi, nikurudi, narudi, rudi kwa Bwana. Umelaumu, umenung'unika, rudi kwa Bwana. Nasema mimi narudi, narudi, hakika toka Mwokozi wangu leo sasa nikaribishe, ninasema mimi narudi, haya narudi, haya narudi toka sasa bishe. Enda mbele za Bwana, kila mmoja, kila mmoja omba, mwambie Bwana, leo narudi, nimekosa narudi, nimeenda kando narudi, nimenena narudi, nimekosa narudi, nimesengenya narudi, nimeona wivu narudi, nimechukia watakatifu narudi. Rudi leo, rudi leo, leo rudi, nasema rudi, rudi mtu wa Mungu, rudi mtu wa Mungu, rudi leo, rudi leo. Umenena vibaya, ukawanung'unika watu wa Mungu, vita vimesimama kwako, si kwa sababu Mungu hayuko, lakini alikuacha akaondoka mbele yako kwa sababu mdomo wako umenena vibaya, umetenda mabaya, umelaumu watu wa Mungu. Na rudi, rudi mpendwa, rudi mpendwa, rudi. Mwambie Bwana leo, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza, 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 tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza leo, tengeneza leo, tengeneza leo, tengeneza sasa, tengeneza sasa, tengeneza sasa. Njia zako zinyoke, njia zako ziwe sawa, njia zako ziwe sawa. Oh, toka kule kwa minyororo, toka kule kwa minyororo, nasema utoke. Watengeneza. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, niko mbele zako mchana wa leo, nichunguze Bwana, chunguza Jehova, chunguza baba yangu, chunguza mfalume, njia zangu zikoje, njia zangu zinaendaje? Baba yangu, naomba ukatengeneze. Bwana unisaidie, Bwana unisaidie, njia zangu zikanyoke mbele zako, nikupendeze, mbele zako nikupendeze, niwe mkamilifu mbele zako Baba, ili ninapovuka daraja hili nivuke nikiwa mkamilifu, niwe mkamilifu, niwe mkamilifu. O Yesu mwana wa Mungu, nichunguze baba yangu, nichunguze Bwana wangu, ninapowaza mawazo mabaya, Bwana shetani unichukua huko, nichunguze Baba, narudi kwako, narudi kwako, Mkono, nishike mkono, unichunguze Baba, unichunguze Baba. Oh Yesu, nishike mkono, ninaja kwako, ninaja kwako. Najua ni mkosaji, najua ni mkosaji, siwezi mbele yako, naenda vibaya. Bwana nishike mkono, narudi kwako, narudi kwako. Uko wapi Baba? Ulienda wapi? Mungu wa mbinguni, ulienda wapi? Ulienda wapi? Nena nami leo, nena nami leo, nisaidie Baba, nisaidie Baba. Tengeneza, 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 tengeneza. Nasema utengeneze njia zako na Mungu. Haya, haya, haya. Amesema tukiacha njia mbaya, njia mbaya, yeye atasikia, haya atasikia. Maombi yako yamekwama kwa sababu ya njia mbaya, kwa sababu njia zako ni mbaya. Mwambie Bwana leo, mwambie Jehova leo, mwambie Jehova leo.
Check, check, check. Check.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tengeneza mpendwa, tengeneza njia zako, tengeneza, tengeneza, tengeneza. Yes.
Wewe, ni wewe unayetuwezesha.